Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tuanze na goli.
Naam.
Mjadala ni mkubwa kwamba ni halali si halali, kwa nini mwamuzi hajaruhusu? Wameshaanza na wamefunga.
Yes.
Utaratibu rasmi, uhalali wake ukoje?
Yeah, ile ni quick restart.
Yep.
Ni kuanza mpira kwa kitendo cha kuanza mpira kwa haraka.
Kwa haraka.
Inapotokea fouls kama hii ili ipigwe free kick, mwenye haki ya kuomba ukuta ni yule ambaye amechezewa madhambi, sio ambaye amecheza madhambi.
Foul.
Si umeelewa eh? Mwenye haki ya kuomba ukuta.
Sijaelewa.
Yaani imetokea fouls, watu wamekinga mpira, siwezi kufanya quick restart. Ambaye nimechezewa madhambi ndio na haki ya kumwambia mwamuzi nipe mita 10 nipate ukuta ili niweze kupiga, sio ambaye amecheza madhambi.
Wahesabia. Madhambi.
Kwa hiyo pale Ahmed Arajiga alikuwa sahihi, na kama ukifuatilia Ahmed matukio ya hii mechi, Azam wamefanya matukio ya namna hii. Kila inapotokea tukio la free kick wanaanza kudili na mwamuzi kabla ya kudili na mpira.
Yep. Na mpira.
Sasa hapo unazungumzia ubora wa Arajiga kwenye kutafsiri haraka sheria na kuruhusu iende. Lakini la pili unazungumza experience ya wachezaji wa Simba.
Simba.
Benard Morrison, angalia reaction zake mbili. Kwanza aliuomba ule mpira akauanza kwa Luis Miquissone, na yeye ndio akawa anamwambia Miquissone play, yani cheza, yani anamkumbusha kwamba tupo kwenye mchezo, cheza, hukumu, yani anamsisitiza.
Nenda. Yeah.
Kwa hiyo unasifu pia experience ambayo wako nayo wachezaji wa Simba.
Okay.
Namna pekee ambayo Arajiga referee angeweza kusimamisha ile tukio ni kama Morrison angekosea kuuanza ule mpira. Yaani pengine ile foul, ile free kick ingeanza wakati mpira unatembea, au Morrison angepiga pasi kwa mtu ambaye kwenye eneo la kuotea. Lakini kama ameanza sahihi, mpira ameutuliza na akauanza sahihi, Miquissone yupo katika eneo sahihi, that's clear goal. Na unasifu experience pia ya Gray Morris pamoja na pressure kuwa kubwa, wenzake kuhamaki, of course na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamtia pressure na mwamuzi, lakini baada ya pressure yake kushuka ndani ya dakika 3 alitambua kwamba pale sio kosa la referee, ni kosa letu sisi kwenye kushindwa kufikiri haraka kudhibiti ile hatari.
Tumekosea sisi. Lakini Arajiga kwa maana ya mwamuzi bado alikuwa anazungumza na wachezaji wa Azam FC.
Yes.
Mbele yake alikuwa Bruce Kangwa na Amoa kama sikosei.
Yes.
Maana yake ni Bryson Raphael na Bruce Kangwa.
Bruce Kangwa na Bryson Raphael.
Maana yake bado hajaruhusu mpira uchezwe.
No, nafikiri hujapata maana yangu. Nimekwambia yes, hapa yes.
Tumeona hapo?
Kuanza quick start, kuanza kwa haraka huo mpira, si ndio?
Ndio.
Mwenye jukumu la kuzuia usianze kwa haraka ni aliyetendewa madhambi.
Ndio.
Yaani kama hawa wachezaji wa Azam wangekaa mbele ya ule mpira, Morrison hawezi kuanza, ndio referee angeomba,
Ndio. Bana huyu alikuwa hajageuka kabisa, ni Amoa yule. Ngoja itakuja kuanza. Yaani yeye ndo alikuwa
Kuna wachezaji wote
yeye anatembea.
anatembea kabisa.
Kwa hiyo
wachezaji ambao walikuwa kwenye action ya mpira ni wawili tu kwa upande wa Azam FC. Mathias Chigonya na Nicholas Wadada. Na Mathias Chigonya alikuwa anatafuta wachezaji wake ambao wangekaa kwenye ukuta kama lengo la msingi la goalkeeper. Na mwangalie alikuwa ni Nicholas Wadada pale alikuwa.
Na mtu yule anaondoka, yani hata mpango hana yani.
Amo alikuwa hayupo kabisa kwenye mpango na mpira.
Amoa yule?
Amo, Daniel Amo, umeona ni hao wawili tu. Nicholas Wadada pamoja na Mathias Chigonya.
tena Ahmed, unaona hapo kama kulikuwa na tukio pia la kuonyesha kadi ya njano, referee angesubiri tukio limalizike ndio angekuja kutoa yellow card.
Okay.
As long as Simba wamepata advantage yao ya kuchezewa rafu na wakaanza kwa quick restart, hakuwa namna angeweza kusimamisha huo mchezo. Kuzungumza wachezaji wa Azam na yeye sio jukumu la yeye kutokufuata sheria.
Ndio.
Yeye amefuata sheria kwamba Morrison kachezewa madhambi, ameweka mpira eneo sahihi na amefanya quick restart akichukua advantage ya kuchezewa rafu na timu pinzani. Kwa hiyo pale Arajiga yuko sahihi. Na Simba Ahmed, nafikiri ni tukio la pili wanalifanya
Okay. Ndio.
Dhidi ya Nkana.
kwenye Champions League, yes, dhidi ya Nkana.
Dhidi ya Nkana.
Walifanya hii quick restart tena wakafunga goli muhimu kwenye mchezo ule.
Ndio.
Kwa hiyo inakuonyesha how sharp wako kwenye kuunderstand game ilivyo.
Ndio.
Hii ni mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa sana, pressure ilikuwa kubwa sana, ulikuwa unatafuta hata nusu nafasi kuweza kufunga goli, hauipati.
Najua Morrison ndo master wa hii kitu.
Yes, ndo.
Yes.
Mtazame Miquissone alikuwa anakuja kucheza huo mpira.
Yes. Yes.
Yaani hata yeye mwenyewe hakujua kama
Yaani Miquissone alikuwa anakuja kupiga hii foul.
yes, anafika pale anamwambia ondoka, nenda kacheze.
Kacheze, nenda kacheze, nenda kacheze, yes.
Unaona?
Sasa ambacho kimenifurahisha, angalia celebration ya Morrison. Yaani kama mtu ambaye ame create jambo limetimia, sasa alivyokuja kushangilia. Ukipata ile picha ya wide ambayo imekuja vizuri, utaona pia how Morrison react baada ya mipango yake kufanikiwa.
Yeah. Unamwona Miquissone anakuja huyo kapewa.
Hapo anampa mpira play, yes, anamwambia play, yani sio tena uje kwangu, play tushaanza, angalia Morrison.
Yes.
Yaani kwamba tayari nilichokipanga kimefanikiwa.
Yule.